Basi wakati umefika tena wa kuweza kulisikia neno la Mungu. Na tazama mwinjilisti yuko tayari jioni ya leo akaweze kutupa chakula cha rohoni. Na tazama upendo huu ni wa ajabu ndugu zangu, kwamba Mungu ametupenda hapa katika maonyesho ya show, ametuma mwinjilisti yuko hapa ambaye Mungu anamtumia. Mimi najua yeye ni mtu ambaye Mungu anamtumia sana. Na tazama anakuja saa hii. Naomba kila mmoja ndugu zangu atege sikio lake akaweze kumsikiliza mwinjilisti huyu, na naamini kwa kumpokea, kwa kumsikiliza na kuamini, naamini shida yako jioni ya leo ni mwisho. Amen. Ni mwisho. Amen. Kwa hivyo naomba tufunge macho yetu tukaweze kuomba. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa pendo lako la ajabu. Umetukusanya jioni ya leo mahali hapa kwa ajili ya neno lako la uzima. Baba, asante kwa huo ujumbe ambao tayari uko ndani ya mtumishi wako jioni ya leo. Katuajalie sisi sote kila mahala Bwana kusikiliza na kumpokea mtumishi wako jioni ya leo. Asante Bwana, naamini Mungu wetu waenda kufanya hivyo na utatenda Baba. Nikiomba nikiamini ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Tuseme amen. Mtumishi wa Mungu, karibu sasa, wakati ni wako, uje utuhudumie.
Na wasalimu tena katika jina la Bwana Yesu. Jioni ya leo ni jioni yako. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Ismail Mwazombo Limba, nasimama mbele yenu niwe na neno la kuzungumza hapa. Mungu ameona mateso yako, ndio mtumishi wa Mungu akatutuma sisi tuje hapa, timu kubwa. Wahubiri wako hapa, haya wanakwaya wako hapa na wandugu wengi, kwa sababu yako wewe unayeteseka na magonjwa. Amen. Na shida mbalimbali, si magonjwa peke yake. Mungu anakupenda sana. Amesikia kilio, umelia miaka mingi. Unasema sijui nitafanyeje, sijui niende wapi. Leo Mungu amejibu ombi lako. Haya, wainjilisti ndio hawa wakuombee. Amen. Haleluya. Umeteseka miaka mingi, umehangaika, huna amani. Haya, jibu lako jioni ya leo hii. Maana Mungu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu Baba aliupenda ulimwengu akatoa mwanao wa pekee, kila mmoja aaminie huyo mwana asipotee, bali apate uzima wa milele na milele. Mwana wa Mungu hakuja kuhukumu ulimwengu, la hasha. Alikuja ili tuokolewe katika yeye, tupone katika yeye, tubarikiwe katika yeye. Yesu ndiye aokoaye, Yesu ndiye aponyaye, Yesu ndiye afunguaye. Mwanadamu anahangaika kwa sababu ya dhambi yake mwenyewe. Amen. Ulipotenda dhambi uliwekwa katika kifungo cha kiroho. Sasa unatembea unasema sijui niende wapi. Umehangaika, unaomba, hakuna chochote unachopata. Maana shetani amekutia katika kifungo cha kiroho. Wengi wametiwa katika kifungo cha kiroho. Ulipotenda dhambi yoyote ya kumenyana na baba yako na mama yako, ya kuenda kinyume na maagizo ya baba yako, ulitiwa katika kifungo cha kiroho. Sasa unateseka maana uko kifungoni. Ndio unaona unaomba huwezi kupata. Unatembea hakuna chochote, ukifanya biashara vinakufa. Amen. Kifungu cha kiroho. Tuna kifungu cha dunia na kifungu cha kiroho. Na hicho ni hatari, maana unafungwa na Mungu mwenyewe. Amen.
Naomba msomaji atusomee kitabu cha Zaburi. Zaburi 142:7. One mtumishi wa Mungu vile aliteseka Daudi kwa sababu ya dhambi ya kiroho. Alipotenda dhambi alitiwa katika kifungoni. Yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini akatiwa katika kifungu cha kiroho. Akahangaika, akateseka. Mpaka leo viko hivyo. Ikiwa ulitenda dhambi yoyote ya hila, ya uongo mbele za wazazi wako, ulitiwa katika kifungu cha kiroho, na atakaye kuokoa ni wainjilisti wako hapa. Oambie ukweli, ulitenda nini, ulifanya nini huko, basi wakuombee tena kwa bidii. Amen, haleluya. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kupona. Na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Si kila mtu akuombe, si babu yako akuombe. Mtu mwenye haki ndio mtumishi wa Mungu ametuma watu hapa, specialist wa kuomba. Hata akikuombea unapata, unafunguliwa. Haleluya, amen. Tusomee kitabu hicho.
Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu.
Haleluya. Daudi analia, hiki ni kilio hiki. Otoe nafsi yangu katika kifungoni. Yeye ni mtumishi wa Mungu, hata alikuwa anaongea na Mungu ana kwa ana, lakini iko kifungoni. Sasa akaanza kuomba, Baba nitoe nafsi yangu katika kifungoni cha kiroho. Amefungwa, yuko gerezani. Tuna magereza mengi, tuna magereza ya umasikini yamemaliza watu dunia nzima. Tuna magereza ya magonjwa hatari, tuna magereza ya vita, nyumba zimevunjika. Tuna magereza mengi mengi, lakini wewe utaokolewa ikiwa umekubali jioni ya leo utoke katika kifungo cha kiroho. Wangapi wanataka watoke katika kifungo cha kiroho? Baba wa mbinguni awaokoe. Haijalishi uko wapi, haijalishi ulitenda nini, huja ufunguliwe jioni ya leo hapa. Roho yake imefungwa. Ikiwa mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa ananena na Mungu ana kwa ana, lakini kumbe amefungwa. Wewe ni nani mbele za Mungu? Wewe ni nani? Haleluya! Umetiwa katika kifungo cha kiroho. Ulipotenda hila, ulipotenda uongo, ulipofanya ujanja, Mungu alikufunga katika kifungo cha kiroho. Jioni ya leo mimi nakufungua kwa jina la Yesu. Uwe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Haleluya! Chochote unachoshika mkononi kisitawi. Okolewe kwa damu ya Yesu. Opone kwa damu ya Yesu. Funguliwe kwa damu ya Yesu. Ndio Yesu akaja hapa akufungue. Haleluya! Hiyo ndio kazi alileta hapa Yesu. Hiyo ndio kazi alileta Yesu hapa. Je, unaamini? Je, unakubali? Ukikubali unafunguliwa saa hii. Kubali ndani ya moyo wako. Watu wengi wamefungwa. Ndio unaona unatembea hata huna nguvu. Ukienda huku hakuna mafanikio, maana uko kifungoni. Bwana akuweke huru jioni ya leo, uwe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Anayenisikiza sauti hii, sijui uko wapi, uko shimo gani, ulitenda dhambi gani, Mungu Baba akufungue, uwe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Yesu yuko hai, anaweza, anaokoa, anaponya, hakuna lisilowezekana kwake. Amen, haleluya. Akufungue uwe huru kweli kweli, utembee ukiwa huru, Ufanye biashara ukiwa huru, magonjwa yote yavunjike, yaharibike kwa damu ya Yesu. Upate mema, uwe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Ndio naona nimekuja jioni ya leo nikufungue, maana umehangaika siku nyingi, umemaliza pesa kwa waganga huko, hukujua kizuizi cha mema yako ni hiki, umetiwa kifungoni. Wenye haki watanizunguka, wahubiri wanakuja, akitoka huyu ni huyu, karama hii na hii, karama ya uinjilisti, karama ya uponyaji, karama ya walimu. Wanakuja, huyu akitoka huyu anakuja, huyu akitoka huyu anakuja, lakini wewe unabaki kifungoni, maana roho yake imefungwa. Jioni ya leo Baba wa mbinguni akufungue katika damu ya Yesu. Uwe huru kweli kweli jioni ya leo. Ufanye biashara ustawi, uokolewe kwa damu ya Yesu, upone kwa damu ya Yesu, ubarikiwe kwa damu ya Yesu. Mungu Baba awe pamoja nawe milele katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Utoe nafsi yangu katika kifungo huko gerezani. Ndio naona anafanya vitu vyako vinakufa, watoto wako wanakufa, nyumba yake imesambaratika, mke hawezi kuhudumia, wewe nao huwezi kuhudumia mumeo, huwezi kuhudumia mkeo, maana uko kifungoni. Unakunywa pombe mpaka unasahau kuhudumia mke. Si kupenda kwako, maana uko kifungoni. Kifungo cha rohoni, roho yake imefungwa, roho yake imefungwa. Utafunguliwa kwa neno la Yesu Kristo jioni ya leo. Haleluya! Uwe huru kweli kweli. Ndio naona wewe uko supposed kuwa hapa jioni ya leo, usikize, lakini umefungwa. Umefungwa, huwezi kuja hapa. Mimi nilikuwa nimefungwa, natembea nasema mimi sikuua mtu, siwezi kuokoka. Ilikuwa jioni kama hii, mimi sikuenda kuokoka, nilienda kusikiza Kiswahili hiki, Kiswahili hiki. Maana kwetu wanahubiri Kizungu na Kiganda. Lakini nikafurahia mtu anasema wanaenda kuhubiri Kiswahili na Kikwetu. Hawa acha niende nisikize. Kuenda kusikiza, nikapata mtu anahubiri. Wewe umefungwa huko katika kifungo cha kiroho. Nikakubali, nikaokoka jioni ya leo, akaniombea, nilipata uponyaji wa magonjwa hatari kutoka siku hiyo mpaka leo. Ni mzima mpaka leo. Hata mimi mwenyewe nashangaa. Hata watu walishangaa. Ndugu zangu wote wanashangaa nilipona vipi. Hata wewe nawe nikikwambia unashangaa. Wanawake 4 wakufwe, watoto 8 wakufwe, mimi nami nakoa damu naenda kufa. Baada ya maombi nikapata uzima huu, niko mzima mpaka kesho. Yesu yuko hai. Haleluya! Kifungu cha kiroho. Bwana atutoe katika kifungu cha kiroho. Unateseka maana uko kifungoni. Unahangaika maana uko kifungoni. Chochote unachofanya unafanya kuvutana. Yaani uvute uvute, hakuna baraka inayokuja kwa hiari. Kila kitu ni kuvutana maana uko kifungoni. Mungu alibariki watu wote, akasema mbarikiwe. Baraka akamupa watu wote. Lakini leo wewe kukula ni shida, kuvaa ni shida, kujenga uwezi. Hai, kila kitu kimekuwa kigumu maana uko kifungoni cha kiroho. Yesu mwana wa Mungu akufungue jioni ya leo, uwe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Amen. Ongeza kingine, twende mbele. Isaya 42:7.
Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Haleluya! Wafungua macho ya vipofu, wamekuwa vipofu, kuwatoa wale wafungwa katika nyumba za ufungwa, wako kuzimu huko, wanalilia huko huko, roho yake iko kuzimu, shetani ameishikia huko.
Unatembea lakini uko gerezani. Sisi tunaona huyu anatembea ni mzima, kumbe uko gerezani. Bwana wa mabwana akukomboe jioni ya leo. Yesu ni Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mfalme wa wafalme. Anaweza Yesu, anaweza kuwafungua nyinyi nyote, kila mmoja apate haja ya moyo wake. Haleluya! Nilihubiri ujumbe kama huu, nikapata mama moja amekaa kwa kanisa miaka 30 bila kuolewa. Msichana anatetemeka bila kuolewa, anasema mimi sasa miaka imepita 30, nitapata wapi mume? Kamwambia hata uwe 40 utaenda tu, bora umesikiza ujumbe. Yesu anakutoa kifungoni. Tukakubaliana, nikamwombea. Wiki hii hii ya Jumamosi ya tarehe 30 wamemfunga ndoa huko Mbarara huko. Ndiye amefungwa ndoa huko huko. Hai. Wewe nao ukiamini huu ujumbe, pengine biashara vyako vilikufa. Huna biashara, umebaki unaombaomba. Shetani amekutia katika kifungo cha umaskini. Kubali ujumbe ufunguliwe jioni ya leo. Sijakuja hapa kufanya mchezo, lakini nimekuja nikufungue wewe unayeteseka. Wewe unayeteseka, unayelia, unahangaika, huna amani. Kufunguliwa kwako ni leo, tena saa hii. Yesu ni Bwana wa mabwana, yeye ni Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Akinena anafanya. Miujiza ni ile ile, ponyaji ni ule ule, amani ni ile ile, habadiliki Yesu. Amen, haleluya. Yesu habadiliki, yuko hai. Mwana wa Mungu anafungua watu wote, hana upendeleo, hakuitia mabaya, hakuitia magonjwa, hakuitia vita, hakuita uhangaike. Kwa jina la Yesu pokea uzima wako jioni ya leo. Haleluya. Yale yaliyokufa yafufuke. Amen. Yale yaliyokufa yafufuke. Uvimbe wa tumbo ukatoboke kwa jina la Yesu, upone. Amina, upate muujiza wako. Amini Baba wa mbinguni. Haleluya. Amen. Mimi nilihangaika sana na dhambi moja. Nilipiga mama fimbo moja. Siku moja jioni kama hii, aliniachia nguo zake, nikaachia ng'ombe zikala. Alipokuja akanikata kisu kwa kichwa, ta. Nilipoona damu, nikashika fimbo kubwa, ningempiga kwa kichwa mimi ningemuua. Nikampiga humu. Akaanguka akasema, mwanangu umeniua. Na utakuja kuteseka, utakuja kuwa na amani. Wacha nikuwe mkubwa. Nilipokuwa mkubwa, nikioa mke, hata awe mdogo hivi, atanipiga. Nikapigwa, nikapigwa kila mara. Nikajaribu nikapeleka yule, ule sasa nikaoa mfupi mwenyewe, niseme sasa huyu hata niweza huyu. Akifika kwangu hivi, ananibeba, ananitia chini, anapiga kama mtoto. Nikahangaika. Hao wahubiri ndio walinifungua. Nimemaliza miaka 25 bila kupigwa. Yesu yuko hai wa ndugu zangu. Sasa watu wengi wanateseka. Wewe ulitenda nini huko? Ulifungwa. Ile dhambi uliyotenda imekufunga. Hakuna kufunguliwa pako unene ukweli wako. Pako unene ukweli wako. Mimi nikawa nahangaika kila mwaka naoa huyu, nasema huyu hana nguvu. Huyu nitampiga huyu. Na akifika kwangu ametiwa nguvu tayari, anabeba kama mtoto. Haya. Mtu wa laana. Niliteseka wa ndugu zangu, nikahangaika, na Yesu yuko hai wa ndugu zangu. Anaweza. Aliyeniokoa anaweza kuokoa na wewe pia. Nikatoka kifungoni cha kupigwa. Amen. Haleluya. Pengine wewe hujapigwa, lakini mimi nilipigwa sana sana sana. Nashukuru Mungu Baba aliye hai, aliyeniwezesha akaleta wahubiri hawa wakanifungua katika kifungo cha kupigwa. Amen. Haleluya.
Tusomee cha mwisho niende nikawaombee. Isaya huyo huyo 61:1. Hiyo ndio lengo limenileta mimi hapa.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amen. Piga Bwana makofi. Roho Bwana yuko juu yangu, nitangaze walioshikwa matekwa na shetani kule kufunguliwa kwao, wawe huru jioni ya leo. Wangapi wanataka wafunguliwe? Funguliwa kwa damu ya Yesu. Pona kwa damu ya Yesu. Okolewa kwa damu ya Yesu. Yesu amekuja ili tufunguliwe, na waomba mtoke mkuje huku ili mpokee muujiza wenu. Umehangaika miaka mingi, unajaribu sana hata ulali, lakini upati mema. Yesu akufungue jioni ya leo, akupe mema, biashara bistawi, watoto wako wastawi, ule uvimbe uvunjike, uharibike kwa damu ya Yesu. Haleluya! Uwe huru kweli kweli, ufunguliwe kwa damu ya Yesu. Wangapi wanataka wafunguliwe? Haleluya! Mimi nitaomba, baadaye wewe mwenyewe utadai Mungu. Ili niweze nimalize sasa. Funga macho. Baba wa mbinguni, na kutukuza Mungu mwenye uwezo, mwenye ushindi, uliyejalia watu wako Bwana kuwaleta. Roho Mungu yuko juu yangu kufungua watu wako jioni ya leo. Baba, onekana, ujitangaze. Fungua watu wako waliofungwa katika gereza za kiroho. Wamefungwa, wako magerezani, magereza ya kiroho, magereza ya umasikini, ufukara, magereza ya vita, magereza ya laana, magereza yaliyowafunga. Baba, fungua watu wako. Yesu, fungua watu wako. Yesu, fungua watu wote walio hapa na walio nje. Baba, fungua watu wako. Tenda mema, tenda mema wa watu wa mema. Samehe watu wako Bwana, ninakuomba wasamehe na kuwaokoa. Waokolewe kwa damu ya Yesu, wapone kwa damu ya Yesu, wafunguliwe watoke katika magereza ya kiroho. Baba, fungua watu wako. Onekana Mwokozi jioni ya leo. Wahubiri wako, wanakwaya, watu wote Baba wafunguliwe kwa damu ya Yesu. Fungua watu wako Mwokozi, inua watu wako kibiashara. Baba, okoa watu wako, watoke hapa na baraka zao, uzima wao, amani yao. Jidhihirishe Mwokozi, onekana Mwokozi, jitangaze Baba wa mbinguni. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Simba wa Yuda. Mwokozi mwema, bomoa nguvu za giza, bomoa nguvu za giza, bomoa nguvu za mashetani, bomoa kazi za mapepo, pepo za kila aina uzibomoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuliza Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu, fungua Bwana Yesu, jidhihirishe Baba wa mbinguni, jidhihirishe Mwokozi mwema jioni ya leo hii, katika miujiza, katika ishara, katika uponyaji, jidhihirishe Mwana wa Mungu. Wanakuja mbele zako Baba, sikia hiyo ombi, jibu yaya Bwana maombi hayo, jibu Mwokozi, jibu Mwana wa Mungu, jibu Mwokozi hizo sala zote walio hapa na walio nje. Baba, jibu hizo sala kwa jina la Yesu. Ndugu zangu wapendwa, wewe mwenyewe kwa kinywa chako sasa dai Mungu akuondoe katika gereza. Dai Mungu kwa nguvu kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni wa rehema nyingi Baba. Kutoka asubuhi tunanena jina lako Baba, wewe ndio umenipa ujumbe huu Baba. Ninakuomba ufungue watu wako watoke katika gereza ya kiroho. Wako katika gereza ya kiroho, wamefungwa vile Daudi alifungwa. Baba, fungua watu wako walio hapa na walio nje. Fungua watu wote Bwana. Okoa Yesu, okoa, okoa Baba, okoa. Kemea nguvu za giza, haribu kazi za mashetani, mapepo ya kitamaduni, pepo za uganga, roho chafu, roho mbaya, roho za uaji, zote zivunje katika jina la Yesu. Pepo za ujinga, pepo za upumbavu, pepo za ujinga, pepo za kuua watu, roho chafu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo za kunywa pombe katika jina la Yesu. Pepo za umalaya, Fungu vya umalaya, uzinifu, katika jina la Yesu. Bomoa, bomoa kazi za pepo, bomoa kazi za pepo, bomoa kazi za mashetani, bomoa kazi za mapepo, bomoa Baba, bomoa. Inua Yesu, inua. Okoa Yesu, okoa. Ondoa mapepo ya kila aina. Yesu mwana wa Mungu, onekana Mwokozi. Pepo za kila aina zivunjike, ziharibike kwa jina la Yesu, ziharibike, zivunjike kwa jina la Yesu. Pepo zinaekalia watu mioyoni, pepo za ujinga, roho chafu za kuona, katika jina la Yesu. Toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Huna uwezo, huna mamlaka, huna uwezo, huna mamlaka. Toka sasa katika jina la Yesu. Hama sasa, hama sasa, hama sasa katika watu wa Mungu. Hama sasa, toka, tokeni, toka, tokeni, toka, tokeni. Pepo zilizofunga watu kiroho zivunjike, ziharibike kwa jina la Yesu, kwa jina kuu la Bwana Yesu. Baba, nakushukuru, ninakutukuza Mungu Baba aliye hai, maana umeokoa watu wako Mwokozi. Sante kuwaponya, sante kuwabariki Baba, asante kuwakomboa katika mikono ya Ibilisi, sante kubomoa mashetani yote, sante kuharibu kazi za pepo. Sante mwana wa Mungu. Beba mikono, mwambie Mungu asante. Baba, asante kwa uwezo, asante kwa uzima, asante kuregesha Baba watu wako katika nyumba zao, asante kuwaregesha katika mema yao, asante kuwaondolea kifungo. Baba wa mbinguni, okoa Yesu, okoa, okoa Baba, okoa. Na kulilia jioni ya leo, onekana Mwokozi. Okoa Yesu, okoa, okoa Baba, okoa. Ponya watu wako, ponya watu wote, inua watu wako Bwana, warehemu Mungu Baba, warehemu, warehemu Mwokozi, warehemu Mungu Baba. Okoa Baba wa mbinguni, okoa watu wako, ponya watu wako, fungua watu wako, warehemu wote walio hapa na walio nje. Baba wa mbinguni, wape karama ya uponyaji, wape karama na uwezo wa uponyaji, wawe na uponyaji kamili, wawe na amani kamili, wawe na baraka kamili, wawe na uzima tele, wawe na amani tele, wawe na baraka tele katika jina la Yesu. Ondoa watu wako katika maprison, magereza ya kila aina, yavunjike, yaharibike kwa jina la Yesu. Sante Baba wa mbinguni. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi.
Tuimbe tumepona. Yawe tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona,
Tumepona kwa jina la Yesu Yawe.
tuimbe tumepona,
Tumesamehewa, tumepona.
tuimbe tumepona,
Tumebarikiwa, tumepona.
tuimbe tumepona, tuimbe, tuimbe tumepona,
Oh, tuimbe tumepona. Ah, tuimbe Pona, pona.